Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhadhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd, laqad aqaftu amamakum wa uqiftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi shwiya wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Asalu Allah ta'ala kama jamana huna fi hadha almasjid an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin fi jannatin firdaus wa riyadhiha. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na yote kuendelea kutekeleza ibada ya 6 Shawwal. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ama leo hotuba yetu namuomba Allah kwanza isiwe ndefu, kwa sababu sunna ya Ijumaa ni kupata khutba fupi kabisa na sala ikawa ndefu. Hizi ni katika sunna. Itokee bahati mbaya tu basi khalas. Na hutuba yetu itataamal na aya hii niliyoisoma, walladhina jahadu fina. Ni aya ambayo mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni aya fupi ile paseji yake kamstari kamoja tu, walakinaha adhima almaana, lakini ina maana pana kabisa. Ni bahrun la sahira la, ni bahari isiyokuwa na ufuo. Walladhina jahadu fina, na wale waliopigana, waliofanya jihad, waliojitahidi fina, kwa ajili yetu sisi, fina, kwa kufanya kwa ikhlas. Ikhlas ndio chimbuko za amali. Amali zote katika Uislamu inatizamwa ikhlas. Ulama wanasema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalun kabirun tusaghiruhu niyya. Unaweza ukafanya jambo dogo kabisa lakini likakuzwa mbele ya Allah kupitia nia yako, na unaweza ukafanya jambo kubwa lakini likadogeshwa na nia. Ikhlas. Amali ambayo haina ikhlas haikubaliki kwa Allah. Niko masjidi hapa hapa mbele kuna kamera tele na Waislamu wako very interested, wananitizama hivi, na mimi nikitizama kulia, nikitizama kushoto. Siku hiyo nitaulizwa, walipofika pale Haka ukatoa khutba yako, hemu tueleze ulikusudia nini? Na wale watu walitoa muda wao kukusikiliza, uliwaambia nini? Na wao wataulizwa mliambiwa nini na mlichukua mazingatio kiasi gani? Kwa hiyo tunaoyasema tunamuomba Allah tujalie tuaidhike nayo, walinakhudhahu ibra, na tuchukue mazingatio ndani yake. Ikhlas ni amali muhimu sana. Ikhlas inamhifadhi mtu, walladhina jahadu fina, na wale waliojitahidi kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, lamul qasam, kwa uhakika kabisa tutawaongoza katika njia zetu, tutawafungulia kheri zetu. Jahadu, walofanya jitihada, walofanya jihad. Taarifu ya aya hii ilivyoelezwa, walladhina jahadu fina, wale waliopigana jihadi kwa ajili yetu. Fikra za sisi wengi zimeelekea kwamba jihad ni hamlu silahu ala al-kuffar. Hapo imeelezwa jihad, tushike sasa silaha twende katika ardhi maaraqiya, imma an tantasir wa imma an tastashhid, kwamba twende sasa kupigana, imma ukatwe kichwa upate shahada au upate nusra, upate kurudi. Walladhina jahadu fina. Kupitia jambo kama hili kuhusiana na jihad, ni kweli imeelezwa jihadi hiyo, lakini wanawachuoni wamesema sio jihadi hiyo peke yake. Hili neno jihadi kama jihad wameliwekea kama aina 10, lina milango 10 jihad, kwamba ukifanya hivi ni jihad, ukifanya vile ni jihad, ikiwemo na ya upanga ndani yake. Aljannatu tahta dhilalu suyuf, pepo ipo chini ya vivuli vya panga. Na hii ndo dhurwat sanami lislam, jihad. Lakini jihadi kama jihad ina milango karibia 10. Miongoni mwa jihadi wanawachuoni wakasema miongoni mwa jihadi bora ni mujahadatun nafs, na hapa ndo nilipokuwa nakuja hapa sasa hivi, mujahadatun nafs. Ukifika nyumbani leo sema khutba ya leo imezungumzia jihadi, lakini jihadi inaitwa mujahadatun nafs, kuipiga vita nafsi yako ndugu yangu Muislamu, allati tahmilu baina jambaik, nafsi ambayo unaibeba katika kifua chako mwenyewe, na ukiwaza na kuwazua katika aada aadihim, katika maadui wengi wanaokuzunguka ndugu yangu Muislamu, adui namba moja ni nafsi yako, ni roho yako. Huyu ndo adui namba moja kabisa. Tena wa in hazamta, na kama utashindwa antantasara ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairika. Wallahi nakueleza wazi wazi, kama utashindwa kumpiga vita adui huyu nafsi yako ambayo umeibeba katika mbavu zako mbili, basi tambua wewe hakuna adui mbele yake unaweza ukapambana naye. Nafsi ikikushinda hakuna adui mwingine utaweza ukapigana naye, na bila shaka wengi nafsi zimetushinda. Sayyidina Ali zamani alikuwa akisema, qumu daulati lislamu fi qulubikum takum ala ardhikum. Kama mnataka mahakama ya kadhi, kama mnataka dola ya Kiislamu, basi anzeni kwanza kusimamisha dola ya Kiislamu kwanza katika vifua vyenu, ndo baadaye itasimama katika ardhi zenu. Hata mahakama ya kazi kama mnaitaka Tanzania, anzeni kwanza kuiandaa katika vifua vyenu, itasimama kiurahisi katika ardhi zenu. Na msipofanya hivyo itasimama katika dola, nyie ndo wa mwanzo kuipinga. Siku miongoni mwa siku nilifanya itikafu msikiti wa Mwanza. Wakati tunafanya pale itikafu, ilikuja familia moja hivi, wanashtakiana mzee wao kafariki, sasa kuna mirathi ndani yake. Ile mirathi imegawiwa kisheria, ni familia ya Kiislamu, lakini mle mle ndani ya familia wakaanza kupinga kwamba mwanaume anapata kingi kuliko mwanamke. Kama familia hatutaki kuamuliwa na mambo ya Kiislamu, tunataka kwenda kule kwa Pilato. Na wote wanawake ni muhajabati, wanaume ni watu wa sunna, wametetereka kwa sababu mahakama ya kadhi bado haijasimama katika vifua vyao. Ndio maana nasema kwanza anza kudili na nafsi yako. Sayyidina Ali katika hutuba zake au katika sifa zake, mtu mmoja anaitwa Dhirar Dhamlata Al-Kinani, siku moja alimtembelea Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, akaambia sifli aliyan, nipe zile sifa za Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Akaambia tuafini ya amira almu'minin, ili jambo zito kumsifia mtu mimi siwezi. Ambia la ufik, sikupi udhuri, nieleze sifa zake. Asema amma idh la budda, basi wacha nikusimulie sifa moja baada ya nyingine. Akaanza kutiririka sifa za Sayyidina Ali, mwisho akasema kana yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsahu. Sayyidina Ali alikuwa hayuko nyie wale, kana yukallibu kafahu, mtu anayetaka sunna, sunna ndio hizo. Manake alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin adhu alaiha bin nawajis. Sunna, akikifanya kitu Umar ni sunna, Akifanya kitu Sayyidina Abubakar ni sunna, Sayyidina Ali ni sunna, Sayyidina Uthmani radhiyallahu ta'ala anhum. Sunna nyingine hiyo ya Sayyidina Ali, kana yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsahu. Tabia yake alikuwa anageuza viganja vyake, anaanza kuihutubia nafsi yake kabla ya nafsi ya mwingine. Qumu daulatul islam fi qulubikum takum ara ala ardhikum, simamisheni dola ya Kiislamu. Sayyidina Ali anasema ndani ya nyoyo zenu, ndo baadaye itasimama katika nafsi zenu. Nafsi ndani ya Qur'an kuna nafsi za sampuli tatu, lakini nafsi ziko nne na zote tutazitaja. Nafsi ya mwanzo ni nafsi inaitwa ammaratun bisu. Sayyidina Yusuf alivyotakasika kwamba hakufanya uchafu, na wanawake mahakamani kina Saida Zuleikha wakamtolea ushahidi kwamba yeye ni taiba, yeye ni msafi, ni naqi, hakufanya maasi kama yale. Watu wakamsifu alivyokuwa mwema, alivyokuwa kadha. Sayyidina Yusuf akasema, wama ubarri'u nafsi, wala mimi siisafishi nafsi yangu kuwaeleza watu mimi ni mwema. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, hakika nafsi asilia zao, nafsi zote ni zenye kuamrisha mambo maovu, mambo machafu, labda ile ambayo Mungu ameipa rehma. Nirudie tena hapa, nafsi ya mmoja mmoja, nafsi ya mi khatibu wa leo, nafsi ya we msikilizaji, asili ya nafsi amaratun bisu. Nani mmoja nafsi yake haikumwamrisha mambo maovu na machafu? Nafsi asilia yake inaamrisha mambo maovu na machafu. Ndio maana kuna wengine walikuwa wanapata tabu, Ramadhani itaisha lini? Ramadhani imeisha juzi, kishafanya liwati, kisha zini, kisha iba, kisha shirikisha, kisha dhulumu, kisha tapeli. Alikuwa anaona kama Ramadhani ilikuwa inambana na amekosa lengo la Ramadhani. Mpaka leo kashafanya maasi, ukifikiria huyu ndo alofunga. Na Ramadhani ilivyokuja, ilikuja kukuonesheni tu indakum istidad, nyie mnaweza mambo mnayoyafanya ndani ya Ramadhani kuyafanya nje ya Ramadhani, mnaweza, ni jeuri tu ndani ya Ramadhani. Lamma dakhala lailata Ramadhani, ulivyoingia usiku wa mwanzo wa Ramadhani, ulimnong'oneza kibana wake, kimada wako, ukamwambia astaghfirullah, mwezi wa haki, mwezi wa toba, raghima anfu mri'in thumma raghima man adraka ramadhana walam yughfar lahu, mwezi wa toba ndio huu. Hii nyumba uione paa kwenu, tusikutane mpaka Idi Mosi. Ukayaacha maasi yote ndani ya Ramadhani, ukatubu, ukawa msafi, ukarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ilikuonesha hata nje ya Ramadhani unaweza ukakaa msafi bila kuwa mchafu kumwasi Allah. Lakini mbali ya yote, ndani ya Ramadhani ulikuwa ukisali sala zote. Ramadhani ilikuonesha hata nje ya Ramadhani una uwezo mkubwa wa kuswali sala zote. Kwa hiyo nafsi nambari moja ni nafsi ammaratun bisu, ni nafsi inaamrisha mambo maovu na mambo machafu, illa ma rahima rabbi, ile ile ambayo Mungu kaiteua. Ndio maana Abdallah bin Umar, Abdallah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema fi alamil arwah, ulimwengu wa roho, nafsi zote zimeumbwa. Leo nataka ukitoka kwenye Ijumaa uniambie we nafsi yako ni ipi ndani ya Qur'an. Anasema kaanna Allah ardha qulubil ibad, Mwenyezi Mungu alizimwaga roho za watu wote, akawa anachagua moyo msafi. Fakhtara qalbu Muhammadin lirisalatihi, akauona moyo msafi, akauona moyo mzuri, moyo wa Mtume Muhammad, akasema huu ni kwa ajili ya mtume wangu. Kisha akachagua tena, akaona nyoyo za sahaba zake ambao watamsaidia katika kazi ya dawa. Moyo wa mtume umechaguliwa, moyo wa mtume umerehemewa, moyo wa mtume hauamrishi shari, nafsu amara. Imam Ghazali rahmatullahi alayhi anasema, utajuaje kaka yangu mzee wetu wewe, utajuaje wewe una nafsi amara bisu? Utajuaje ili ujue kama hii nafsi unayo? Anasema tizama vikikupitia vitu vitatu mbele yako, vitu vitatu vikikupitia, ikiwa nafsi yako haishtuki wala haibabaiki, basi ndugu yangu wewe una nafsi ammaratun bisu.
Tena wanakuasa, wanakuambia hata usiombe mambo mengi, we muombe tu Allah akupe moyo. Huna moyo ndugu yangu Muislamu, moyo wako umekufa kabla ya kifo chako ukiwa na nafsi ya sampuli kama hii. Muombe Allah akupe moyo, kwa sababu kuna siku yauma la yanfa'u malun wala banun, iko siku haitofaa mali wala watoto, illa man atallaha wa yahmilu baina jambaihi qalban salima, ila yule atakayemwendea Allah, sina mali sina chochote, na moyo uliosalimika na madhambi na kila uchafu. Jambo la mwanzo anasema inda tilawati alquran au inda sala, ukiingia ndani ya sala, hebu tizama nafsi yako. Allahu akbar, ndani ya sala unapata utulivu kiasi gani? Mama Aisha anasema alikuwa Rasulullah tunaongea naye story, tunazungumza mengi, fa idha uqimati sala, ikikimiwa sala, qad qamati sala, qad qamati sala, kaannahu la ya'rifu minna ahadun. Mtume basi utafikiri hatujui tena, hapo hana raha tena, anakimbilia kuswali, hey, nipisheni, niacheni, msinivute. Na akifika ndani ya sala mwenyewe alikuwa akisema ju'ilat qurratu aini li fi sala, burudisho la macho yangu mimi ni sala. Zamani kabla ya kushuka aya hii waqumu lillahi qanitin, ilikuwa mtume zamani akisali anaangalia angalia juu, pengine wahai utashuka. Ilivyoshuka aya hii anatizama, atakaposujudu anatulizana, wala si kwamba kidogo mara kashamtupia yule macho, akisikia mtu kakohoa huku kaangalia huku, kujikuna mara nyingi, yani sala ambayo ina mapungufu mengi. Anasema Imamu Ghazali, mtu ambaye nafsi yake akiingia ndani ya sala inashughulishwa na kusahau kwingi, sababu kusahau kwingi kuna haribu sala, huyo ana nafsu amara. Utamkuta mtu sehemu ya kusoma suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, kwa vile alivyoghafilika tahamaka, anafungua na tahiyatu at-tahiyatul mubarakat. Hapana, si hii raka ya ngapi? Hii raka ya tatu, hii raka ya nne. Ujue wewe una indication ya moyo mbaya uliokufa kabla ya kifo chako. Anasema wa inda tilawati alquran, pia itafute nafsi yako kipindi inasomwa pale Quran. So sifa ya Quran takshairu ljulud wa talinu alqulub, uijue maana yake au usijue, lakini Qurani ikisomwa ina tabia ya kusisimua ngozi Qur'an, na ina tabia ya kulainisha moyo. Lakini wewe Qur'ani inasomwa wala hupati hata athari ya sampuli yoyote ile. Ndani ya Qur'ani inasomwa ndio kwanza unanuna, mbona imamu hamalizi kusoma? Yani ukiona huhisi utamu wa Qur'ani, hebu muombe Allah akupe moyo. Mara nyingine wasokwa Waislamu wanaathirika na Qur'ani, lakini we mbali kabisa, unaona unapigiwa kelele, muombe Allah. Ndio maana mambo ya Qur'ani hutaki hata kuyasikia, kuyafadhili. Watu huenda mbio, zawadi, musabaka Qur'ani, watoto wamesoma Qur'ani, watu wanafurahia mtoto wake akiwa amehifadhi Qur'ani. We si mambo yako, moyo umekufa, unaona kama haya na muda na wewe. Mara nyingine ni shekhe, mara nyingine ni shekhe kabisa, na una watoto zaidi ya 20, huna hafidhi hata mmoja, hata mmoja. Hii ni athari mbaya sana. Sehemu ya tatu, inda aljanaza. Sehemu ya tatu, unaposikia kuna msiba, hebu ushike moyo wako ukoje. Ukasikia msikitini hapa kuna jeneza limeletwa. Jamani, jeneza ni jambo kubwa. Mtume alisema idha raaitumul janaza faqumu laha, mkiliona jeneza ni jambo kubwa, mawaidha makubwa, simameni, msikae chini. Hata takhlifakum au tudha, msikae kabisa mpaka likupiteni au likiwekwa chini, basi mnaweza mkakaa. Lakini wewe upo kaburini na sigara unavuta na mambo ya mpira unazungumza, tena unawakuta wazee katika maskani yao, kafa mzee mwenzi wao, ndio utasikia bwana, siku hizi watu wafa. Ina maana hana habari kwamba watu kila siku wanakufa, kwa sababu kafa anayemjua na hana athari ya aina yoyote kabisa. Sehemu msibani, mtu yupo kaburini, anapigiwa simu, tena simu ya maasia. Yaani Muislamu wa sawasawa mwenye roho iliyokuwa nzuri kabisa, akisikia msiba tu nafsi yake inasafiri mbali. Kwanza anawaza ingekuwa mimi sijui ingekuwaje, huu ndio mwisho wake. Ana tafakuri kubwa ya kaburi. Imamu Ghazali anasema ukiingia ndani ya sala huathiriki na chochote, moja. Ikisoma Qur'ani wala haikupi athari yoyote, mbili. Tatu, ukisikia kuna msiba hata huathiriki. Muombe Allah akupe moyo, utachomwa na Allah. We huna moyo, umekosa moyo ndugu yangu Muislamu.
Nafsi namba mbili ni nafsi lawama, wa nafsu lawama ni nafsi ya wengi tumejaa hapo. Ni nafsi kazi yake kujilaumu. Kweli mimi ndo wa kutembea na mke wa mtu, subhanallah. Kweli mimi ndo wa kufanya zinaa kama ile, subhanallah. Nimekuja Ijumaa nimemdhulumu mtu sokoni hapo, subhanallah. Inajilaumu laumu, ngefanya vile ngepata kheri. Hivyo hivyo lawama mpaka siku inafunga mdomo wake, kujilaumu laumu. Na imewekwa katika Suratul Qiyama, pengine ikakumbushwa vituko vya siku ya Kiyama ikarudi. Lakini nafsi namba tatu ni nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Ni nafsi ambayo imetulizana na dhikri ya Allah. Ni nafsi ambayo imepata faida Ramadhani, imefuatishia na sita ya Shawwal na imepata athar. Unamuona kweli huyu katoka Maka juzi kabadilika, kaacha vituko. Unamuona kweli huyu katoka ndani ya Ramadhani, muamala wake umetengenezeka. Ufikiri Ramadhani inatuacha hivi hivi? Ramadhani ni dai, Ramadhani inalingania, watu wanajaa msikitini, lakini baada ya kuisha Ramadhani wanapungua, hawapungui wote. Ramadhani inawaleta baadhi ya watu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu huda, uongofu aliupata ndani ya Ramadhani. Mpaka hivi sasa, ndugu yangu, imeisha Ramadhani, bado una hamu ninavyosema hivi sasa, upo ndani ya sita ya Shawwal. We kidogo umeanza kupata faida ya Ramadhani. Lakini kama utaiona sita, si suna tu hii, mimi nilikuwa naomba sasa nishachoka huku kufunga, vitu vidogo tu vinakushinda. Ayub al-Ansari anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama Ramadhani, atakayefunga Ramadhani kisha akafuatishia na sita ya Shawwal, hesabu yake huyu amefunga mwaka mzima. Unaliona ndogo hili? Kila siku tunalielekea kaburi hivi hivi, kila siku tunalifuata kaburi hivi hivi, utakwenda peke yako na amali yako. Hadithi nyingine ya Mtume anasema yatba'uhu almayyit thalatha, maiti akifa pale vitu vitatu vinamsindikiza. Yatba'uhu maluhu, ile mali yake itamsindikiza. Amaluhu, matendo yake yatamsindikiza. Wa ahluhu, familia yake itamsindikiza. Kisha akasema yarji ithnani wa yabqa wahid, hichi kimoja ndo nakitaka hichi, mawili yatarudi, mkeo arudi, mali yako irudi, mtoto wako arudi, utabakia peke yako pale kaburini pale na amali yako. Fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Hiyo amali kama ni nzuri basi umepata, kama ni mbaya basi umepatikana. Mmoja asema la tanzilanna manzilatan yunsi lkhalila bihi lkhalil la yarqabanna alayka min athara thiqlu thaqil ya nafsi tahabi an tatubi bidhunubika arrahmani ya nafsi. Utashushwa sehemu yule rafiki yule, sehemu kama ile anamsahau rafiki yake. Ndio mmoja anasema aya nafsu qad azfa rahim aya abdu kam yaraka Allahu asiyan harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman tashibu fihi nawasiya. Umesahau ile siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu, mkutano huo na ile michanga mizito ya kaburi itakayokumiminikia. Sasa amali yako kama ilikuwa ni mzuri, utakwenda kule kaburini na amali hii nzuri. Ukiwa umelala pale kaburini kwako, atakuja mtu kwenye shakli ya maumbile mazuri mno. Utanyanyuka pale kaburini, utamwambia man anta basharaka Allahu khaira, he, we nani handsome kiasi hichi, Mungu kakupa kheri kiasi hichi, kwani we nani? Asema ana amaluk, mimi ndo zile amali zako, Ramadhani, Lailatul Qadri, sita Shawwali, kheri, sadaka, mi ndo amali yako, na mimi nitakuwa partner na wewe mpaka siku ya Kiyama. Njoo nikufanyie surprise. Amali kama ile yenye shakli ya mtu kama yule, anakuja anakufungulia pazia la motoni, unaona watu wanavyonakamika, unaogopa, anafunika, anasema Mwenyezi Mungu kakuharamishia usiende kule. Kisha anakufungulia pazia la peponi, akwambia we pahala pako ni hapa abadan abadan. Lakini kama amali yako hii ni mbovu, itakuja shakili ya mtu mbaya sana pale kaburini. Watu wanalia mengine umewacha, lakini we unalia mengine, unaona vitu hukuwahi kuviona. Utasema we nani mwenye nafsi chafu? Ambia mimi nani tena? Umesahau zile zinaa za kila siku, umesahau ule usengenyi, hutaki kheri wewe.
Ndo mimi matendo yako machafu nimekuja shakli ya namna kama hii, na sikuachi mpaka siku ya Kiyama. Njoo nikufanyie surprise. Itafunguliwa nafsi kama ile pazia la motoni, kisha ikaona pazia la peponi, ikaona kheri za kule, mtu akatamani, na nafsi kama ile ikamsimanga, ambia huna halali, Mungu kakuharamishia vitu hivi. Anafunga pazia lile, anakufungulia pazia la motoni, ambia pahala pako ndo pale. Ndo pale mtu asema rabbi rjiuni, Mwenyezi Mungu nirudishe. Urudishwe wewe? Unarudishwaje wewe duniani? Sita inapita hivi hivi, Ramadhani yenyewe funga zingine uliacha. Maanake nafsi ina matatizo makubwa, nafsi ni amara. Ndani ya Rajabu uliambiwa, jamani, ndo tunaandaa Rajabu, ukawa unafanya maasi, usema inshallah nikishaingia Shaabani nitakuwa madhubuti kisawasawa. Shaabani nzima umejisahau, hujafanya kheri hata kidogo, wasema haina neno, ni Ibilisi, atafungwa Ramadhani. Imeingia Ramadhani hata siku moja ukufungua msahafu japo kusoma, mpaka Ramadhani ikaisha. Mara nyingine hukufunga hivi hivi, umeachia tu. Mara nyingine umefanya uzinifu ndani ya Ramadhani, basi 10 la basi wenzio wanafunga hata 6 ya Shawwal, hata ueleweki uko wapi ndugu yangu Muislamu. Nafsi amara, nafsu lawama, lakini nafsul mutmainna ni nafsi ambayo imejipamba na kheri nyingi. Ama nafsi ya mwisho kutokana na wakati ni nafsu ma lahu qima, ni nafsi ambayo haina nafasi, yani ilivyokuwa chafu na aibu na dhalili, hata sehemu ya kukaa Qur'ani hamna sehemu yake. Ni nafsu ma lahu qima, ni nafsi ambayo inafuata mkumbo tu, ikiona mambo ya kheri inajitupa. Leo kuna Ijumaa, alhamdulillah imekuja, lakini ikiona mambo ya shari hairudi nyuma. Nafsi hii kichwa kichwa, wengi tumeingia katika nafsi hii. Mmoja anasema haqu yuljam min alibi, usione kile kitu cha kufungiwa cha kununuliwa kamba na kufungwa, labda ni mbuzi au ngamia peke yake. Cha mwanzo cha kununuliwa kamba na kudhibitiwa ni nafsi yako, ndugu yangu Muislamu. Nafsi tumeziachia, zinakula zinapotaka, zinalala zinapotaka, zinatizama zinapotaka, zinafanya inachokitaka. Haya ni makosa. Nafsi unavyoiona ni kama glass, usipoijaza chochote, malaul hawa, itajaa hewa ndani yake. Nafsi yako illam tushghiluha bilhaq, usipoishughulisha katika mambo ya haki, mambo ya Uislamu, mambo ya elimu, tushghilka bilbatili, itakupeleka kwenye batili. Utajikuta kwenye virabu vya pombe, utajikuta kwenye kamari, utajikuta kwenye kila uchafu. Izuie nafsi, iambie saada haiko pale. Nafsi ni itakiwa ifanyiwe jihadi ya hali ya juu kabisa, mujahadatu nafs, nafsu ma lahu qima. Ramadhani imekuja vizuri kaka yetu, hujaacha sala hata moja, hujaacha tarawehe hata moja, kila maasi umejitenga nayo wewe na masjidi haka haka na wewe wamekuwa hamama masjidi, njiwa wa msikitini. Lakini kwa sababu nafsi yako nafsu ma lahu qima, imeisha Ramadhani umejiachia Muislamu, unakula mpaka nguruwe, unafanya uzinifu na wanawake makahaba, unamrudisha kimada nyumbani tena. Hii ni nafsi dhalili sana, wengi tumeingia kichwa kichwa katika nafsi kama hii. Hii nafsi usiiachie ndugu yangu Muislamu, nafsi idhibitiwe. Waliopita kabla yetu sisi walifanikiwa kwa ajili ya kuzizuia nafsi zao na mambo maovu na mambo machafu. Nafsi siku zote inatamani kuteremka katika maasi. Usikubaliane na nafsi yako ndugu yangu Muislamu. Nafsi ipigwe vita kwa kila hali, ni kujilazimisha. Kila mtu ana hamu ya kufanya maovu, kila mmoja ana hamu ya kadha wa kadha, ni kujizuilia na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sehemu ya kuinyoosha nafsi ni kusikiliza sana dawa, ni kusoma sana Qur'an, ni kufanya sana istighfar, nafsi yako ipate kutahawal, kubadilika. Au mara nyingine una shetani kichwani mwako, maana kuna mashetani wanamcontrol mtu. Tafuta sehemu hata usomewe viraa basi, usomewe Qur'ani, angalau shetani huyo akuache. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani njema kama hii, unajua hii Ramadhani wasema qarahila Ramadhani, Ramadhani imeondoka na tulijuta kwa nini Ramadhani imeondoka, lakini msemaji akasema usijute kuondoka Ramadhani kwa sababu sayaudu, Ramadhani itarudi mwakani tena. Lakini cha kusikitika, ujute hivi, itakaporudi Ramadhani mwakani utakuwepo Tanzania? Utakuwepo?
Au utakuwa miongoni mwa watu walioondoka pamoja na Ramadhani. Sababu mwaka jana kuna watu tulikuwa nao walitamani kheri hizi wafunge, wallahi wamekufa. Wamekufa kabla ya kuingia Ramadhani, wengine wamekufa ndani ya Ramadhani. Mimi na jamaa yangu wa karibu, Ramadhani ya 5 kafariki maskini. Kafunga siku mbili tatu kaondoka. Sasa na wewe mwezi wa ofa kama huu, una hakika itakuja tena Ramadhani mpaka wewe kila nje ya Ramadhani unafanya maasi. Usikubali Muislamu, usikubali. Leo nasema wazi wazi, zinaa ni rahisi mno wallahi kuliko ndoa. Utashangaa hata watu wa dini likitokea jambo la ndoa watalitia uzito, watazungusha, na mara nyingine ni watu wa sunna, mara nyingine watu wa sunna. Lakini ndoa kwa leo kama umefanya fujo sana, laki ndoa inapita tu, ndoa inapita tu. Usikubali kuzini, kwa sababu zinaa inaleta ukame. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawafanyi mambo matano isipokuwa Mwenyezi Mungu hawafanyi dhambi tano, atawaletea majanga ya aina tano. Wakikithirisha alfawahisha. Alfawahisha katika lugha ya Kiarabu ni zinaa na liwat. Wakikithirisha zinaa na liwat, Mwenyezi Mungu atawapelekea maradhi waliopita kabla yao hawakukutana na maradhi kama hayo: ukimwi, gonoria, kasende, urinary system UTI wa ma ashbaha dhalik. Ukimuuliza Sayyidina Abu Bakar, ukimuuliza Sayyidina Abu Huraira, hawajui ukimwi ni kitu gani, hawajakutana na vitu kama hivi. Na leo asilimia kubwa watu wengi huambukizwa maradhi kama haya kwa njia ya ngono, kwa njia ya uzinifu. Tena wanasema sasa Tanzania ni watu wazuri kweli kweli, Tanzania ni watu wazuri kwa sababu hapa Tanzania kufuru mbaya sana hakuna. Hakuna mambo ya kuabudia ndama kama kwa wenzetu India huko. Hakuna mambo sijui ya kuabudia tupu ya mwanamke, masanamu, si kivile. Hapa Tanzania kinachotutesa ni dhambi mbili tu, na wataalamu na watafiti wa dawa wanasema hizi dhambi mbili tukizicontrol dhambi mbili hizi tumetoboa Watanzania, tushakuwa vipenzi vya Allah. Dhambi zinazotutesa zinaa na ulevi, hivi vinatutesa kweli kweli. Hivi ni vigumu kumkuta Mtanzania anaabudia vitu vya ajabu ajabu, yeye Mungu Mungu na yeye. Zinaa na ulevi. Huku kwenye ulevi kwa watu wa dini si sana, lakini hapa kwenye zinaa, hapa kwenye zinaa tunasema wazi wazi, kwenye zinaa wameanza kuingiliwa walimu wa dini na uzinifu. Sijui maamuma atakuwaje. Mara nyingi unaona baadhi ya misikiti imamu anafukuzwa, analalamika, shekhe, mbona wamekufukuza? Fitna msikitini si fitna bwana. Ukifuatilia unaambia mara kibao tunamfumania imamu kule na wanawake bwana, anatutia aibu imamu. We imamu gani wewe? We imamu gani unafanya maasi ya namna kama hii? Zinaa ni haramu ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo la kukaa mbali kweli kweli. Hata leo katika society, msikitini hapa ufunge mlango useme yule mtu ambaye hakuwahi kuzini maisha yake, itakuwa ni tabu kweli kweli. Hili ni jambo tunaliona jepesi, lakini utashangaa kuna watu wabaya wa sura hata wafikiriki. Jazar Firaun, kina Abu Jahal, miji dhambi ya zinaa pia hawajafanya. Na nimefuatilia kidogo, wala sina upendeleo, nimefuatilia kidogo kwa tafiti yangu, nimeshangaa sana. Hizi nchi za Kiarabu Arabu hizi zinaa si sana kabisa. Yaani kuna watu wako ovyo, lakini uzinifu hawafanyi. Nimeamua kesi nyingi counseling, mtu wa hovyo anakuja tunagombana, lakini hajawahi kushiriki zinaa hata mara moja. Unamkuta mtu bado yuko msikitini sala tano, wallahi anaendeleza zinaa. Na ninasema wazi, zinaa miongoni mwa maradhi yake zaidi, miongoni mwa matatizo yake 60, kinachosababisha kikubwa hatufanikiwi, maisha yanakuwa magumu. Yaani mtu hata asiwe Muislamu awe kafiri, sehemu yake ya kazi akiweka mbele wanawake, ile kazi inaharibika, lazima afukuzwe. Zinaa ina nuksi ya hatari. Ukizini kwanza unaondoshewa aibu usoni mwako, kesho unaweza ukamtongoza hata mtu kama mama yako. Na ukizini leo, kwa sababu dhambi hii ina nuksi, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujaifanya. Kila siku unakuwa mtumwa wa madhambi. Kitendo cha dakika 5 kitakuponza. Maana ya zinaa ni dhiki, dhiki ya kila kitu, mpaka riziki yako. Taarifu yake ni kudhikika kwa kila kitu kabisa. Ramadhani hii imekuja kutuonya na vitu kama hivi.
Mimi ni mpya tena, Ramadhani imeisha, wallahi mpaka itakuja Ramadhani nyingine sizini maisha mimi kwa vyovyote vile. Muislamu amua, unaweza. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wale waliopigana jihadi kwa ajili yetu, miongoni mwa jihad kuzipiga nafsi zao, kuzirudisha katika haki na kuziepusha na maasia kama hayo, Mwenyezi Mungu atawaongoza katika njia za kheri. Tunamwomba Allah atuongoze. Tunamwomba Allah kwa jihadi ya Ramadhani nzima na visimamo vyake atujalie tuishinde nafsi na akatuingize peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asili al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillah ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidayni Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzah wa bil-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashsharati alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhat al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر وأقم.